Mungu ametuhakikishia ushindi. Haijalishi ni mambo mangapi tunayopitia, lakini kuna ushindi hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao ushindi katika Bwana. Kwa hiyo tusikufe moyo, kwa sababu yeye ametuhakikishia ya kwamba lazima tutashinda tunaposimama na yeye, tunapoenenda katika njia zake, tunapofanya kile ambacho anachotaka tufanye, tunapoenenda kulingana na mapenzi yake, basi kuna ushindi ambao anaoenda kutupatia. Twende katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19. Hapa tunaona ni Yeremia. Yeremia alikuwa mtoto na Mungu alikuwa amemchagua. Yeremia alikuwa amechaguliwa na Mungu. Mungu alimwambia ya kwamba nimekuchagua kabla ya kuwekwa kwa msingi wa dunia hii. Alikuwa amemchagua Yeremia na akamwambia ya kwamba katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19 alimwambia, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia alikuwa ameahidiwa na Bwana ya kwamba yaani watu maadui watapigana na yeye, lakini hakuna vile watamshinda. Na sisi pia tukiwa katika wokovu, kuna wale maadui ambao wanaotuangalia wanaona kwamba sisi tumesimama na Mungu. Kuna vile wanapigana na sisi, lakini hakuna venye wanaweza kushinda kwa sababu tuko na Bwana. Bwana anasema ya kwamba anapokuwa pamoja nasi, yeye ataweza kutuokoa. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuko pale, maadui wanapigana nasi usiku na mchana, wale wachawi, wale waganga wanapigana na sisi, lakini hakuna vile wataweza kutushinda. Mungu hawawezi kosa kupigana na hawawezi kosa kutuchokoza, lazima watuchokoze, lakini tuko na uhakikisho ya kwamba Mungu atatushindania, Mungu atatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni pale shuleni, Mungu atakupea ushindi. Unaposoma pale shuleni, lazima utapata ushindi. Labda kuna wanafunzi wengine wanakuchokoza pale shuleni, wanakuangalia, wanakudharau, eh? Wanaona ni kama kwamba hai huyu wanataka kukufanyia mizaa, lakini wewe ambaye umesimama, Mungu atakupigania, Mungu atakushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama tu na Mungu, wewe ni bora usiende huku na kule, usimame na Mungu. Mungu ana uwezo wa kukupigania na kukushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia alikuwa mtoto mdogo, lakini Mungu alimwambia ya kwamba atampigania hata kama watapigana na yeye, hata kama watamfanya nini, lakini ushindi uko kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika Kutoka mlango wa 14. Kutoka mlango wa 14 hata tuanze mstari wa 13. Exodus chapter 14 verse 13 to 14. Inasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Musa alipokuwa ametoka na wana wa Israeli, walitoka kutoka Misri na wakawa wanaenda, walikuwa wameambiwa wanatoka Misri waende kumwabudu Mungu milima huko mlimani. So walipofika katikati wakapata bahari ambapo hawangeweza kuvuka, yaani ilikuwa ni ngumu kwa macho yao, yaani ilikuwa ni ngumu. So wakaanza kulilia Musa. Waliangalia tu wakaona jeshi la Farao vile linakuja mbio.
Walipoangalia wakasema ya kwamba sasa Musa, wakaanza kulilia Musa, yaani umetuleta hapa tukuje kukufia huko eh? Wakaanza yani, wakawa sasa na wasiwasi, lakini Musa aliwaambia ya kwamba nyinyi Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Haijalishi ni mambo mangapi tunapitia, lakini Mungu anaposimama yeye anatupigania. Wao waliona bahari wakasema ya kwamba hapa sasa tutapita aje? Hapa si lazima tutauliwa tu hapa, manake tunaona hizo majeshi vile wanavyotuandama. Lakini Mungu aliwaambia kwamba wao wanapiganiwa na watanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi wakati wale maadui wetu wanapoinuka, wanapotaka kupigana nasi, sisi acheni tunyamaze. Wakati tunaponyamaza, Mungu wetu huwa ndiye anayetupigania. Wakati tunapoangalia na tu, yani tu ignore, we just ignore them, kwa sababu saa zingine wakati tunapoanza kubishana na wao, wanapotutukana nasi tunapowatukana, hapo sasa Mungu hawezi onekana. Lakini wakati tunaponyamaza kimya, Mungu wetu anatupigania na anasema ya kwamba yeye aliwapigania wana wa Israeli nao walinyamaza kimya, na ni kweli aliweza kuwapigania kwa sababu Musa aliweza kuchukua ile fimbo akapiga yale maji na maji yakatawanyika. Yalipotawanyika, wana wa Israeli walipita hadi yani yule wa mwisho wakapita wote. Na wakati walipopita, wale Farao na jeshi lake wakaanza kuwafukuza hapo hapo, yani wakaanza nao kuwafukuza wakipitia hapo, wakidhania ya kwamba ni barabara Mungu ameweka, kwa hiyo hakuna madhara yote. Lakini walipita hapo, na walipofika yule wa mwisho jeshi lake, yani ilipofika wale na mafarasi zao zile wa mwisho, Mungu alileta yale maji kwa pamoja na wakakusanya wote, wakakufa wote. Na Israeli walipoenda katika ng'ambo ile wakawaona vile wamekufa katika hapo, katika huo nini hapo baharini, ufuo wa bahari hapo hivyo wamekufa wote. Yaani Mungu aliweza kuwapigania, na sisi ni hivyo hivyo, Mungu wetu huwa anatupigania usiku na mchana. Tukiangalia vile tunavyoandama na mambo mengi, maadui wanatuandama hapa na kule, eh? Wanataka kutupima na nguvu yetu, wanataka kupima ya kwamba hawa je, hiyo nguvu yao wanatoa wapi? Wanapotuandama, saa zingine wanaweza kukuandama na maneno, saa zingine wanaweza kuja wakaanza kukugombeza ama wakaanza yani kukuchokoza tu ili wewe uweze kuongea, lakini wakati unaponyamaza Mungu wetu huwa anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wana wa Israeli wao walitazama tu, Musa alitazama Mungu akamwambia hapa tutafanya nini, lakini Mungu aliwaambia kwamba nyamazeni. Hapa akawaambia kwamba mtauona wokovu wa Bwana. Musa akawaambia watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanya leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao maadui unaowaona leo, hao wachawi wanaokutatiza, wanaotatiza labda familia yenu, wakati unaponyamaza, wakati unapoingia kwa Mungu, vile tunavyokuja kwa kesha na tunapoomba, tunapojificha kwa Mungu, tunapomtazamia Mungu, hivyo sasa tunawanyamazia. Na wakati tunapigana na wao kiroho, hatupigani na wao fizikali, kwa sababu silaha zetu si za kimwili, silaha zetu ni zile za kiroho, ni kupambana na nguvu za giza. So sisi tunapokuja hapa kwa kesha, tunapoomba, tunapomlilia Mungu, basi katika kiroho tunapigana nao kiroho, na wakati tunapopigana nao kiroho, Mungu wetu anatushindania, tunakuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuna ushindi, sisi ni washindi zaidi ya kushinda, yaani sisi tunashinda no matter what. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunashinda, haleluya.
Amen.
Katika Hesabu, acha tusome tena katika Hesabu mlango wa 14 mstari wa 9. Hesabu 14 mstari wa 9.
Hapa tunaona hapa katika Hesabu tunaona wana wa Israeli walipo hapo hapo wana wa Israeli walipotoka Misri waliambiwa na Mungu ya kwamba nitaenda kuwapatia nchi yenye maziwa na asali. Mungu aliwapromise ya kwamba yaani nitawapeleka mahali kuna maziwa na kuna asali. Lakini walipofika hapo jangwani, wakatuma watu waende huko kupeleleza nchi. Kwenda huko kupeleleza nchi, wakaenda wakapata watu warefu, watu wakubwa, wakapata watu ambao yani ni magiants waliowapata huko. So kuna wengine wakarudi na ripoti ambayo si nzuri, wakasema ya kwamba yani mahali pale tumeenda tumepata watu ambao ni wakubwa, watu ni magiant. Sisi tulikuwa tunaonekana kama panzi, eh? Yaani wana wa Israeli walisahau ile miujiza ambayo Mungu aliyotenda wakiwa pale Misri, wakasahau kabisa. Watu ambao waliokumbuka ni huyu Joshua na Caleb, wakajua ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa, hata kama wale watu ni wakubwa, hata tunapopigana na wao lazima sisi tutafanya nini? Tutawashinda. Lakini wale wengine walijiona kama nini? Kama panzi. So wakaleta ripoti kwa wana wa Israeli, wanaambia wana wa Israeli ya kwamba pale tumeenda, lakini sioni kama tunaweza kutoboa pale, watu ni warefu pale, watu sisi tunaonekana kama mapanzi. Wanasahau kile ambacho Mungu amewatendea wakiwa pale Misri. Wanasahau ya kwamba Mungu alifanya, yani kuna vitu zilifanyika nyingi, kuna ishara ambazo zilifanyika pale Misri. Wakasahau hiyo yote, wakasahau ya kwamba Musa aliweza kuinua tu fimbo akapasua bahari na wakapita. Yaani hiyo yote walisahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambazo Mungu anatufanyia na tunasahau, tunakuwa watu wasahaulifu, tunasahau ile ambayo niliomba Mungu akanitendea. Wakati ninapatwa na shida kidogo, basi ninaanza kulaumu Mungu. Hawa wana wa Israeli walianza kunung'unika, wanalia, wanamwambia Musa, umetuleta hapa jangwani, afadhali hata ungetuacha huko Misri tukaangamia kule Misri, pale tungekuwa tena makaburi za kuzikwa, mbona haukutuacha? Yaani wakaanza kunung'unikia Musa. Wanasahau ya kwamba Mungu ambaye aliyewaokoa katika mikono ya hawa wa Misri wakati walifika katika bahari ya Shamu na Mungu akaweza kuwasaidia. Yaani walisahau ya kwamba kuna vile yani firstborns wa Misri waliweza kuuliwa na wao wakabaki. Walisahau hiyo miujiza yote ambayo Mungu alitenda, wakaanza kunung'unika na Mungu akakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaponung'unika kwa mambo kidogo ambayo yamefanyika, tunasahau zile baraka. We forget about counting our blessings. Yaani tuko na baraka nyingi ambazo tunafaa to count. Kila wakati tuna baraka ambazo Mungu ametupatia, na kuna mambo ambayo tulikuwa tunaomba Mungu amefanya. So wakati mwingine tunapopatwa na kashida tu kadogo, tunaanza kulaumu, tunaanza kusema kwa nini hata nikaenda hiyo kanisa? Kwa nini nikaenda kuomba? Kwa nini nimekuwa nikijitolea? Unasahau yale ambayo Mungu amekuwa akikutendea. So wakati unasahau, Mungu huwa hafurahi. Mungu anatamani tuhesabu, tumshukuru kwa zile baraka ambazo ametupa. Mungu anatamani tukumbuke yale ambayo ametenda. Alitarajia wana wa Israeli watakumbuka ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hakuna jambo gumu kwake. Alikuwa anatarajia kwamba wana wa Israeli vile walivyoona hizo miujiza zote, wataona yani hiyo nchi vile Mungu alivyoahidi watamiliki, lazima watamiliki kwa sababu wana Mungu ako na nguvu. Sasa hao watu ni nini? Kama alifanya hayo yote, hao watu si ni watapigwa tu waishe. Lakini wao walisimama na ule msimamo wa kusema ya kwamba Musa akaanza kumnung'unikia Musa na wale ambao walioleta ripoti mbaya, wameleta ripoti ambayo ya kwamba hao watu hatuwezani nao. Watu wawili peke yake ambaye ni Caleb na Joshua ndio walikuwa na mtazamo wa kiungu, walikuwa wanajua kabisa hili lazima Mungu wetu atatushindania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alitushindania yale ambayo yaliyopita, Yaani alionekana kuwa magumu sana, yalionekana kuwa si mepesi, lakini Mungu aliweza kuwashindania. Je, hii ni nini? Ametuahidi ya kwamba tutaenda katika huo mji wa asali na maziwa. Hmm? Walijua kabisa Mungu wetu hashindwi, lazima tutaurithi huo mji. Hata haijalishi ni wanyama wa aina gani wako hapo, ni watu wa aina gani, ni giants wa aina gani, lakini Mungu atatushindania na tutaweza kurithi huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu aliweza kukasirika sana na hawa wana wa Israeli, akasema jamani, yani hamuoni, hamjaona ile mambo nimetenda, yani hey, yani alisikia Mungu alisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ambao tumeokoka jamani, hmm? Hakuna jambo ngumu kwa Mungu, hakuna lisilowezekana kwake, yote yanawezekana, eh? Kama ulimwomba Mungu akakutendea, eh? Ukawa yaani akakupatia school fees, ukaomba Mungu siku moja hamkulala njaa, ukaomba Mungu, Mungu tusaidie hapa, Mungu kuna vile, yani Mungu amekusaidia kimambo mengi kihesabu, hata hiyo afya ambayo uko nayo, yani Mungu amekusaidia, eh? Unatoka unaenda unarudi, Mungu peke yake ndiye amekusaidia. So kuna vitu ambavyo tunafaa kujua kwamba hapa ni Mungu ametusaidia. So wakati hata kama changamoto inakuja kidogo tu, changamoto inapokuja, tujue ya kwamba Mungu wetu ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoumwa na kichwa, usianze kukata tamaa ukasema mbona nimeumwa na kichwa na namtumikia Mungu namna hii, eh? Unapokuwa na changamoto aina yote ile, jua ya kwamba Mungu ni yule yule na Mungu anaweza kukuponya vile alivyokupitisha katika shida ingine hapo mwanzoni, hata hili jambo anaweza kukupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunaona ya kwamba katika hiyo mstari wa 9 anawaambia, huyu ni Joshua anawaambia wana wa Israeli, lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, hmm? Maana wao ni chakula kwetu, eh? Wao ni chakula kwetu, ule uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Joshua na Caleb, eh? Anawaambia wana wa Israeli msiogope. Wale ni nini? Wale ni chakula kwetu, hmm? Watu ambao wako na macho ya kiroho, tulifundishwa na mchungaji kuhusu macho ya kiroho, hmm? Last time kuona na macho ya kiroho, yaani tusio watu wa kutazama vitu just physically, tunaziangalia alafu tunaona ah, hizi haziwezekani. Hapana, go to an extra mile, ujua kwamba hapo unapoziangalia katika macho tu ya nje haziwezi zikafanyika, lakini unapoingia ndani, hata kama ni kwa maombi, jua kwamba vitu kama hizo zinafanyika. Mungu anafanya, Mungu anatenda. Sasa hapa Joshua na Caleb waliangalia vitu kindani kindani zaidi, kwa sababu wanajua Mungu ni Mungu wa uwezo, Mungu anaweza, Mungu amefanya vitu mingi mingi wakiwa huko Misri, na hili sasa ni jambo gani? Yaani waliona ni jambo kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliona ni jambo ambalo hata hili ni jambo ndogo kabisa mbele za Mungu, lazima hiyo nchi tutairithi. Na unaona ya kwamba wana wa Israeli Mungu waliponung'unikia Mungu, waliponung'unikia Musa, Mungu alihakikisha kwamba hawataingia katika hiyo nchi ya ahadi, hawawezi ingia kwa sababu wamenung'unika, basi hakuna venye wataingia. Hapa wale ambao waliokuwa wajasiri, Joshua na Caleb, wao ndio walipromisiwa, wakaambia nyinyi mtaingia kwa sababu nyinyi yani mmejua mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao walijua yeye ni Mungu na wao wakaambiwa nyinyi mtaingia katika hiyo nchi ya ahadi. So wapendwa jamani, hmm? Tunapokaa, tunapoketi, tunapolala, tukumbuke ya kwamba Mungu wetu anaweza. Eh? Kama ni kitu kidogo ambacho unachopitia katika maisha, jua ya kwamba Mungu anaweza. Tazama, kumbuka tu, kumbuka vile Yesu alipokuwa amefufua Lazaro.
Kumbuka yale matendo ambayo alitenda. Na wakati unaona, unajua inategemea vile unavyotazama Mungu, mtazamo wako, unatazama Mungu kiaje? Je, unamtazama Mungu wa kufanya mambo kidogo kidogo, haya mambo madogo madogo, ama pia unamtazama Mungu ya kwamba anaweza kufanya mambo makubwa zaidi? Eh? Inategemea na your mindset. Mindset venye umeiset ndio ipo hapo hapo ndio yani inakuwa hivyo. Sasa wakati unapojua ya kwamba hakika wewe Mungu hata unapoomba unamwambia ili jambo limekuwa lizito, Katika familia yangu labda unaona ili jambo limekuwa lizito, lakini Mungu kuna jambo kweli linalokushinda? Unamwambia Mungu hapana, hakuna jambo ambalo linakushinda, kwa sababu katika Biblia ama kwa sababu yani neno lako linasema ya kwamba hakuna vile wale ambao waliokuwa wamekufa Mungu uliweza kuwafufua. Kwa hiyo wewe ni Mungu mkubwa sana. Wale ambao walikuwa ni blind, Mungu uliweza kuwaponya. Hmm? Ukitazama Mungu kihivyo, hakuna jambo ambalo linaweza kuwa ngumu mbele yako, na yaani hata kama liko ngumu mbele yako, unajua kwa Mungu hapa linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Yaani ni mtizamo tu ambao tunatazama, tunasema kwamba hey, hii jambo kidogo ndio Mungu anaweza fanya. Hmm? Ninapoumwa na kichwa, Mungu hiyo anaweza fanya. Lakini ukiangalia vitu zingine kubwa kubwa, kama unaona kwamba ai, huyu kweli anaweza okoka, huyu bradangu kweli anaweza okoka, eh? Yaani wewe unamwekea Mungu limitation, unamwekea Mungu, unamlimit Mungu, eh? Kuna vitu ambazo mtu anaenda tu pekee ana limit Mungu, lakini wakati unapomlimit Mungu, naye Mungu yuko pale pale anakuangalia. Wakati utapanua mawazo yako useme kwamba Mungu, hata hili unaweza, jambo hili unaweza, unaweza kuokoa jamii yangu, unaweza kubadilisha mtu fulani ambaye umekuwa ukimwombea. Yaani unaweza hata kuombea mtu ambaye ako na shida fulani na Mungu akaweza kumfungua kwa hiyo shida. Ukiweka mind yako yani ukiweka mind yako na ukiwa na imani kutoka kwa Mungu, hakuna jambo ngumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yote yanawezekana kwa Mungu. Na katika Zaburi mlango wa 27 mstari wa kwanza, Zaburi 27 mlango mstari wa kwanza unasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kuna mtu wa kuogopewa kweli? Hakuna wa kuogopewa katika dunia hii, hakuna mtu wa kuhofiwa, kwa sababu Bwana, yani Mungu akiwa upande wako, Bwana akiwa nuru yako, huwezi ogopa mtu yoyote. Hakuna mchawi ambaye utakayemwogopa, Hakuna mtu ambaye unaweza mwogopa, na Mungu ambaye Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi ogopa kabisa, kamwe hatuwezi ogopa tukiwa na Mungu, unless uwe umeenda njia zingine tofauti, lakini kama umesimama na Mungu, basi Mungu ni nuru yetu na wokovu wetu, hakuna mwenye tunaweza muogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi ogopa chochote, maana Mungu yuko pamoja nasi. Na katika pia Romans chapter 8 verse 31 inasema, basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Eh? Mungu anapokuwa upande wetu, Mungu anapokuwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Absolutely no one. Hakuna mwenye anaweza kuwa juu yetu wakati Mungu anapokuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutembee tukijua kwamba Mungu yuko upande wetu, Mungu anatulinda, Mungu anatujali, Mungu anatusaidia kwa kila hali, kwa kila jambo, yeye yuko upande wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae watu wa kusema ya kwamba oh, hili kweli Mungu anawe, yaani tusiwe tunapatia Mungu ya kuna mengine anaweza na mengine hawezi. Hata unaweza kuwa pia hata namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini unaweza kuwa hata namba 1 hata shuleni na watu wakashangaa. Yaani hakuna jambo ngumu kwa Mungu, yote yanawezekana. Ni vile tu sisi tunakaa Tunaweza kaa tunafikiria, "Mimi siwezi, namba one ni ya mtu fulani." Hapana, wewe pia unaweza kuwa position one. Hmm? Mungu anaweza kukuinua mahali popote pale anapotaka kukuinua. Wewe ni bora uamini na ni bora umshikilie Mungu na ni bora uenende katika njia zake, na pia sana sana usome neno lake, uwe unajua ni ahadi za Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni nyingi, na wakati tunapoendelea kusoma neno lake na tunapojiingiza ndani ya Mungu, tunapomfuata Mungu kikamilifu, tunapomfuata Mungu kikamilifu, vile tunavyokuja kwa kesha hivi, unajua yani kuna mambo mengi ambayo Mungu ana break, yani kuna patterns nyingi ambazo Mungu ana break. Tunapokuja tusichoke kuja kwa kesha, tusichoke kuomba. Ha? Kuna vifungo vingi ambavyo tunafunguliwa kwa sababu sisi yani tuseme most of us mababu zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine, so kuna zile vifungo ambavyo vilikuwa vimefungwa katika familia, waganga waliletwa katika miji, so kuna vifungo ambavyo vilikuwa viko vingi tu katika familia, lakini tutazibreakaje? Tutazibreak kwa hii hata kukuja kesha kuomba na kufunga, ndio tunaweza break hizo patterns zisiendelee kutufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunapokuja kesha, tunapoomba Mungu anasikia na Mungu anaendelea kutusaidia, anaendelea kututenganisha, anaendelea kututenganisha na vifungo. Bwana asifiwe. Na siku moja tutashuhudia ya kwamba kweli Mungu ametenda juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposhikilia Mungu, tunapoendelea kumwita Mungu, tunapoendelea kuomba Mungu, tunapoendelea kujiingiza kwa Mungu, tunapoendelea kushikamana na Mungu kisawasawa, yaani tukue uhusiano wetu na Mungu uwe thabiti. Kila wakati tutamani kumfuata Mungu, kila wakati tutamani kuwa karibu na yeye, basi maisha yetu hayawezi kuwa kawaida. Na katika Zaburi 118 mstari wa 6, Zaburi 118 mstari wa 6 wanasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Amen.
Amen.
Bwana yuko upande wetu, kwa hiyo tusiwahi ogopa. Mwanadamu hakuna kitu anaweza kukutenda wakati Bwana yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna vile mwanadamu ana ruhusa ya uhai wako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukutoa uhai. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukuroga unless umetoka nje ya Mungu. Hapo ndio anaweza kukukamata, lakini kama uko ndani ya Mungu, kama unamtumainia Mungu, kama umeshikana na Mungu, basi mwanadamu hakuna chochote anaweza kukutenda, kwa sababu wewe uko ndani ya Mungu na Mungu yuko upande wako. Amen.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Hii ilikuwa tu ni kuwainua kiroho na pia kuwatia moyo, na wakati huu na wakati tunaenda kuombea mahitaji yetu, na tumekuja vitani, wapendwa.